Neno nisamehe wengi washalichukulia kama neno la thamani sana, maana kwamba hata kulitumia wanashindwa kulitumia. Wanapowakosea wenzao wanashindwa hata kusema nisamehe. Unajua, nikwambie kitu kimoja, hili neno nisamehe haliuzishwi wala halinunuliwi. Lakini mtu unaweza hata ukamwomba msamaha mara moja, mara mbili, mara tatu, akakwambia kwamba nishakusamehe mara nyingi, siwezi nikakusamehe tena. Hili jambo mimi linaniuma sana. Hivi kwa nini tunahesabiana kwa kuombeana msamaha? Na ndio maana mabaya kila siku yanakuwaga yapo, hayawezi yakaishi. Maana tunashindwa tu kuwasamehe wenzetu, tunaweka tu akilini, tunavimba mioyoni mwetu, huku tukitaka kulipiza kisasi. Jiulize, unapoomba msamaha usisamehe, unadhani dhambi inabaki kwa nani? Na unaposamehe unadhani unajisikiaje? Mara nyingi unapoamua tu unamsamehe mtu, unabaki wewe unasikia rohoni mwako kabisa wewe ni mweupe, hauna tatizo na mtu, uko vizuri. Na yule mtu unapomwambia umemsamehe, naye anajisikia raha na anafurahi. Kwa nini tushindwe kutumia msamaha? Neno samahani halinunuliwi pesa wala halina kitu chochote kile ambacho kinaweza kikasababisha usiliongee. Sio naibu wa kuomba msamaha. Omba msamaha ili usamehewe. Maana wengi wanashindwa kuomba msamaha kwa sababu ya ujinga wao. Eti mimi nikimwomba msamaha nitakuwa nimejipendekeza. Hapana, jipendekeze tu lakini usamehewe. Ndio vizuri. Unajua nikwambie kitu, hili neno msamaha, angekuwa Mungu kabisa atusamehe sisi wote, mbona siku moja tu tungetoka tukafa tu. Lakini yeye hutusamehe kila mara. Kwa nini tusiige mfano? Tu tunasameheana. Follow me in Instagram Nifasha Excella, follow me. YouTube Be New Nifasha Excella, follow me in my page Be New. Thank you for watching. Thank you.